Kama mnavyofahamu ni kwamba tuliandaa mafunzo kwa wasajili wasaidizi Tanzania nzima. Baada ya kufanya tathmini, tukaona kuna mambo mengi sana hawaelewi kuhusu usajili na uratibu wa NGOs. Tumefanya kazi kwenye kanda zote na hii ndio kanda ya mwisho, na lengo ambalo tunalo hasa ni kutaka kwamba wasajili wasaidizi wafahamu majukumu yao ni nini katika kuratibu na kufuatilia shughuli za NGOs kwenye maeneo yao. Na hii tunalenga kwamba baada ya kupata maelekezo na mafunzo haya wataweza kufanya kazi ya uratibu na ufuatiliaji wa NGOs kwa ufanisi zaidi katika maeneo yao. Kwa kuwa sasa wamepata mafunzo na watakuwa wameiva, tunatarajia kwamba tutaweza kuwa na mawasiliano mazuri na hao wasajili wasaidizi, kwa sababu wao ndio wanaopendekeza NGOs zije kusajiliwa kwetu. Kwa hiyo hatutegemei kupata NGOs ambazo zitakuja zina documents ambazo hazijakamilika, NGOs ambazo zinafanya mambo ambayo hayaendani na sera na taratibu zetu, na hakutakuwa na NGOs kwenye maeneo yao ambazo zinafanya mambo ambayo serikali haikubaliani nayo. Kwa kuwa wameshapata maelekezo yote jinsi ya kufuatilia na jinsi ya kuangalia namna gani NGOs zitakiwa wafanye kazi. Tunategemea pia baada ya mafunzo haya NGOs watafanya kazi na serikali katika maeneo yao. Mipango ya NGOs itaingia kwenye mpango ya halmashauri, na hivyo watakuwa na uwezo wa kuweza kutambua NGO inafanya kazi katika maeneo yapi. Na jambo lingine ambalo ni la msingi ambalo tumelipata kwenye mafunzo haya ni kwamba kuna hawa ndio masajili wasaidizi tuliowateua katika ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri, manispaa na ngazi ya majiji. Kwa hiyo tunaamini kwamba NGO yote ambayo itaingia mkoani, iwe imepitia kwenye sekta yoyote, iwe sekta ya afya, iwe sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi na sekta nyingine yoyote, lazima ipitie kwa msajili msaidizi. Na sisi tukienda kule tukakuta NGO yote inafanya kazi na sekta yoyote bila msajili msaidizi kujua au kuhusishwa, tutaichukulia hatua, kwa sababu huyu ndio msajili msaidizi anayetambuliwa kudili na NGOs zote, iwe kwenye mkoa, iwe kwenye halmashauri, iwe kwenye jiji. Hatutarajii kwamba kuna NGO itakuja labda imetoka wizarani ikaja kufanya kazi kwenye halmashauri bila msajili msaidizi kuwa na taarifa yoyote. Na napenda nichukue fursa hii sasa kuwahimiza hawa wasajili wasaidizi, wakiona kitu kama hicho kimetokea kwenye maeneo yao, kuna NGO imekuja kufanya kazi kwenye maeneo yao, wao hawana taarifa, basi wamjulishe msajili haraka sana. Na sisi wakitujulisha, tutachukua hatua za msingi za kuweza kufuatilia, na tukigundua kwamba ni hivyo, ina maana hawa hawafuati taratibu na tutawafutia usajili wao.
Positivity, mashirika yasiyo ya kiserikali ni tunasema ni important forces kwa maendeleo ya nchi, na hiyo imeonyeshwa kwenye sera ya taifa ya mashirika yasiyo ya kiserikali mwaka 2001 kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali ni wadau muhimu wa maendeleo, na mashirika haya yana supplement juhudi za serikali. Hiyo naomba muende nayo muone mnaifahamu. Lakini kitu kingine ambacho hatuja reflect kwenye sera, lakini kipo, mashirika yasiyo ya kiserikali yanaweza kuwa kichaka cha vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo tuone hizo picha zote mbili, kwamba iwapo mashirika yakisimamiwa vizuri yanaweza kuleta maendeleo makubwa sana, impact inaweza kuwa kubwa sana. Lakini iwapo hatasimamiwa, maadui au wahalifu wanaweza wakatumia kama kichaka cha kutekeleza vitendo vyao vya kihalifu. Maafisa maendeleo ya jamii ni waratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika ngazi zao, na majukumu hayo ni ya kisheria, wala sio ya matamko wao ya kimuundo, ni majukumu ya kisheria.